Kwa kweli sina cha kuhadisia kuhusu mtoto wangu, eti labda niliwahi kumgundua sijui nini, nimekaa na mwanangu sikuwahi kumuona analala wala nini. Ila siku ya Ijumaa ngapi hiyo? Ilikuwa Jumatano. Jumatano tulikuja huku, nikaja kuacha huko shangazi yao, mimi nilikuwa naenda kijijini. Baada ya kumwacha huku, hiyo siku ya Jumatano akaanza kuniambia, mama, najisikia kama vile nauma mgongo. We mgongo ulifanyaje? Akamwambia mgongo mama, nilina nini? Nikamkimbiza kaka. Nilivyokuwa namkimbiza kaka, nikaanguka kwenye msingi. Nikasema basi haina shida, baba ataita dawa. Nikampigia simu baba yake, uje na dawa ile ya kuchua. Akasema sawa. Amekaa hapa, mimi nikawa nimetoka msibani kijijini. Nimefika tu kijijini siku hiyo hiyo usiku, asubuhi napigiwa simu, Halima anaumwa. Mimi nikawa nimerudi, nikasema kabla sijafika basi mkimbizeni hospitali, mimi nakuja. Kumbe mimi baada ya kuondoka nilivyoacha nimemwandaa, nimemuogesha, nimempa dawa, kumbe alimwambia shangazi yake mgongo, kumbe nyuma yangu mgongo kama fanyaje umezidi. Wakachemsha maji wakamkanda. Yeye mwanangu, kwa sababu pale tumezungukwa na majirani tu sote, kwamba kusema labda sijui eti alikuwa anaishi vibaya, alikuwa anacheza na majirani, watoto wa majirani, ukimaliza kula ama anataka kucheza akacheza, anacheza tu nyumba kama ya pili hivi. Hasiwezi kuelezea eti sijui hilo tatizo alipatia Mwasenga, ila siwezi kueleza kama ni sehemu gani. Kwa kweli sijawahi kusikia. Ila Buhanda ndio ishawahi kutokea tena huyu mtoto tena wa miaka 5 alifanyiwa hivyo. Mwezi tu umeisha, ila siwezi kujua tu huyo mtu ni nani.
Mtoto wako ana miaka mingapi?
Miaka 7.
Alikuwa anasoma?
Anasoma darasa la pili. Yaani tatizo kabisa lilianza siku ya Jumatano. Ndio anza kusema anajisikia mgongo. Baada ya hiyo Jumatano kusema anajisikia mgongo, nikachukua paracetamol nikawa nimempa, nikammwagia maji, akasema anajisikia vizuri, ngoja tuende kwa babu. Ndio akawa ameenda. Kumbe alipofika saa ule kule kutembea, ndio ile hali kama imejitokeza. Akasema najisikia niko vibaya, niko vibaya.
Hakuwahi kuwa na shida yoyote ile.
Yaani sikuwahi kuona, alikuwa aja anacheza tu kama kawaida, anakula, tunaoga, analala. Ila ile siku ya Jumatano ndio alilalamika mgongo, mgongo. Yaani mimi siku, yani kwa kweli siwezi kuhadisia kusema, yani mimi ni mama nyumbani, sio eti maana natoka ni mfuma mashuka, nashindaga tu ndani nafuma. Ila wenyewe kumaliza tu kula, tunaenda kucheza, wanaenda kucheza. Kucheza vile alikuwa tu anakuja ananiambia, mama nakupenda sana mama yangu, nataka nilale karibu na wewe. Sasa mimi sikujua hata nasema hivyo akiwa anamaanisha nini. Akasema mama nakupenda sana, niangalie mama nakupenda sana.
Hiyo siku.
Yani ndani ya hizi siku ngapi hizi karibuni ndio akaniambia tu hivyo tukilala, akuja mama mimi nataka nilale karibu yako. Mimi najua tu ni mtoto tu anaongea, kumbe yeye alikuwa na kitu. Baada ya kufanywa kumbe aliambiwa ukisema nitakuua, afu natakiwa usiku unakula. Kwa hiyo nilikuwa nikipika chai kulingana na hali yake jinsi ninavyomuona. Anambia mama mimi nikinywa tu chai nimeshiba, sili tena. Na mama huyu naye minyoo yake hii hapana kwa kweli. Tunapika tunakula, akija kula ugali ni kidogo, mama nimeshiba, ajua ni michezo tu, anacheza tu muda akili. Kwa hiyo sikuwahi kumgundua. Kwa kweli yani sikumgundua chochote hata tulipofika hapo kwa shangazi zake, hatukumgundua chochote kwa sababu akatuambia mama nimeanguka tu nimeumia. Nikamvua nguo na mwangalia mgongoni hana jeraha lolote lile. Nikamwambia ni maumivu tu ya mshtuko utapona, baba atakuleta dawa ya kuchua. Ndio ilikuwa hivyo.
Ulikuwa huna kawaida ya kumuogesha mtoto wako na kumkagua?
Yaani mimi nikimuogesha tunaoga wote pamoja na wanangu. Tunaoga, tukimaliza kuoga vile namwambia achuchumaa, anachuchumaa, namwagia maji anajichamba. Na huyu hapo namwagia maji na anajichamba. Ni vile kusema labda nitamkagua mtoto, kwa kweli simkaguagi. Mimi ninachoshauri wazazi wenzangu, kwa sababu mwenyewe kwa hili tendo nimejifunza kitu. Kulingana nilivyokuwa nikimwona mwanangu ana umri wa miaka 7, nilikuwa nikimuogesha nasema ajichambe, anajichamba tu vizuri, tunavaa tunaondoka. Kwa mama wenzangu, jamani, naomba tujitahidi kuwakagua watoto. Maana mwenyewe nimejifunza, kama ningemkagua mapema ningekuwa na ile asili ya kumchamba, ningegundua kitu. Na kwa serikali jamani, naombeni yani wanisaidie kwa kweli, mwanangu afanyiwe yani kitendo cha kishenzi.